Mazda CX-5, diesel au petroli, lipi chaguo bora? Hii ni moja kati ya swali ambalo wengi wanajiuliza kabla hawajanunua Mazda CX-5. Lakini leo ninataka nikujibu vizuri kabisa ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Okay. Kampuni la Mazda kwa mara ya kwanza 2012 walishangaza ulimwengu kwa kuleta gari ya juu ambayo iliziondoa kwenye soko gari nyingi za juu kuanzia Japani, ambapo 2012 Mazda CX-5 ilichukua tuzo ya gari bora ya mwaka, lakini hadi gari za Ulaya nyingi zilipigwa chini. Hapa nazungumzia Mazda CX-5 toleo la kwanza 2012 mpaka 2017, ambapo ndio gari yenye mauzo makubwa kwa kampuni la Mazda. Takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha kwamba magari milioni 3.5 yaliuzwa ulimwenguni kote, na mpaka hapo ni ishara tosha kabisa kwamba Mazda CX-5 ni gari nzuri sana na ambayo unaweza ukafanya maamuzi ya kuinunua na ukaishi nayo vizuri. Sasa kabla hujanunua lazima ujibu maswali yafuatayo: bei yake ni kiasi gani, lakini ujue injini ipi itakuwa ni nzuri, ya petroli au ya diesel, kama lilivyo swali pendwa sana kwa wengi. Lakini service zake zikoje? Vipi upatikanaji wake wa vipuri ya spare na changamoto zake ni zipi haswa? Tukianza kujibu swali la kwanza kuhusu budget. Budget ni kuanzia milioni 30 mpaka milioni 40 hapo. Zinaweza ikazidi au inaweza ikawa chini ya hapo, lakini hiyo ni standard. Jambo la pili, engine ipi itakufaa? Kama unachukua gari ya mizunguko ya kawaida kama nyumbani, kazini au ofisini, kwenye nyumba za ibada na mizunguko ya hapa na pale kutoka out na familia na nini, basi injini ya petroli ambayo ni 2.0 lita au sasa na cc 1990 itakufaa sana. Inakuja na silinda nne, inakupa 10 km per lita au inakupa kilomita 10 kwa lita moja hadi kilomita 12 kwa lita, ikiwa na horsepower 162, wakati torque inakupa 210 Newton meter. Kama shughuli zako zinahusisha safari za mara kwa mara tena mizunguko haswa, basi chukua engine ya diesel ambayo ni 2.2 sawasawa na cc 2180, inakuja na silinda nne ikiwa na turbo. Nguvu utapata kuanzia horsepower 147 mpaka 173, wakati ukija kwenye torque unapata 280 mpaka 420 Newton meter. Ulaji wa mafuta itakupa kuanzia 15 km per lita hadi 22 km per lita. Hii ni diesel, sio mchezo, na ina Skyactiv ambayo inasaidia kwenye ulaji mzuri wa mafuta. Hivyo hapo unapata faida mbili. Faida ya kwanza ni ulaji mzuri wa mafuta, lakini faida ya pili ni injini yenye nguvu sana. Pia kuna injini nyingine ambayo waliongeza kwenye mabadiliko ya 2014 ambayo hii ni injini ya petroli ni 2.5 lita, japo ina nguvu tu ya kawaida, so sio lazima uichukue. Na bila kusahau kwenye injini yoyote utakayochukua unaweza ukapata inayovuta matairi mawili ambayo ni front wheel drive au inayovuta matairi yote manne ambayo ni all wheel drive. Pia gearbox utapata ya auto au manual, zote zinakuja na gia sita. Jambo la tatu ni service kwa mwaka. Injini zote zinakuja na uwezo wa kuchukua lita 5 za engine oil, na hapo utahitaji kubadilisha air filter, utahitaji kubadilisha AC filter gari ikifika, ambayo kwenye service ya engine tu unaweza ukajikuta na approach kama 500,000 kwa upande wa kama ni mwaka mzima, lakini kama ni nani ni miezi 6, basi inaweza kawa ni nusu yake. Wakati kama utahusisha pia kufanya service ya gearbox ambayo pia ni jambo zuri, inaweza ikaenda mpaka 700,000 ambapo kwa mwaka mzima, lakini ukishafanya service ya gearbox inaweza ikachukua hata miaka 5 au 4 usifanye service tena ya gearbox. Jambo la nne, upatikanaji wa vipuri. Hili ni swali muhimu sana. Kama unaishi Dar es Salaam au Arusha au mikoa karibu na Dar es Salaam na Arusha, inaweza ikawa ni rahisi sana kwako kupata spare za Mazda CX-5. Lakini kama uko mikoa ambayo ni ya mbali na hii mikoa miwili, basi utahitaji kuagiza, na kama uhitaji usumbufu wa kuagiza na unajua kabisa huna gari nyingine na hiyo ndo gari ya kutegemea, basi tafuta gari nyingine ambayo upatikanaji wa spare utakuwa ni rahisi sana kufuatana na mahali ulipo. Jambo la tano na la mwisho, changamoto za Mazda CX-5. Mazda CX-5 haswa ya diesel inakuja na changamoto ya diesel particulate filter. Ndio maana nimetangulia hapo kusema kama unanunua gari ambayo ni ya mizunguko ya mjini, basi usichukue diesel, chukua ya petroli. Lakini kama ni safari ndefu, basi chukua diesel.
Kama umechukua ya diesel na ni gari ya mizunguko ya mjini, basi itakutesa sana hii DPF, diesel particulate filter. Otherwise utahitaji kuisafisha mara kwa mara au utahitaji kuidelete kabisa, kuifuta kabisa isiwepo. Na jitahidi kutumia mafuta masafi, na hii itakusaidia sana kwenye upande wa diesel kuto kuzivuruga nozzle mara kwa mara. Lakini kwa upande wa engine ya petroli, engine ya petroli iko vizuri sana. Kitu muhimu ni kwamba upate gari ambayo iko kwenye hali nzuri. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ.